Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi kwa ajili ya wagonjwa yanayokujilia leo na mimi Pastor Myamba. Na kabla sijaenda kuomba kwa wewe unayeumwa ama ndugu yako anaumwa, kama ndugu yako anaumwa utamtumia hii clip aisikilize na hapo hapo atapokea uponyaji. Na kama wewe unaumwa utashika mahali ambapo panauma, halafu moja kwa moja baada ya kuomba kuna nguvu itashuka, itaachilia uponyaji. Lakini naongelea hata yule ambaye haumi mwili lakini anaumwa kwa kupitia mawazo, anaumwa kupitia moyo, amekosa amani, amekata tamaa. Kuna hali fulani hivi inakuja mbele yake ambaye jumla yake anaona ni zaidi ya mgonjwa. Na wewe napoenda kuomba wakati huu, nguvu za Mungu kutoka juu zitakushukia hapo ulipo. Halafu patakuwa na mshindo mkuu wa uzima utakaoingia ndani yako. Halafu mwili wako utarespond, mwili wako utasikia uponyaji na utapokea uponyaji. Na kabla sijaenda kuomba, nataka tusome neno la Kristo mahali hapa linalotoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 103 na ule mstari wa 3. Biblia inasema hivi: akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji la fadhili na rehema, aushibisha wema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Ninapoenda kuomba saizi, kabla sijaingia kuomba, nitaomba toba kwa ajili yako. Yamkini kuna dhambi iko nyuma yako, aidha unaijua ama hauijui. Lakini katika hatua za uponyaji, cha kwanza Mungu anaenda anakusamehe maovu yako kwanza. Na anapokusamehe maovu yako ili apate kuingia na kuachilia uponyaji. Halafu baada ya kukusamehe hatakukumbuka tena hizo dhambi na atakuweka mbali kama ilivyo mashariki na magharibi. Halafu ataingia atakuponya na magonjwa yako yote. Halafu baadaye aukomboa uhai wako na kaburi, kwamba yamkini usingeombewa uhai wako ungepotea, lakini Bwana anapoingilia kati, cha kwanza anakusamehe dhambi zako, halafu cha pili anakuponya na magonjwa yako yote, ndipo anakutoa katika kongwa la uharibifu wa kaburi, anakutoa katika zile roho za mauti. Halafu anasema hivi, anakutia taji ya fadhili na rehema, ile taji ambayo inakupa ulinzi, inakupa protection. Fadhili na rehema zikiwa juu yako, wewe uko salama. Halafu anasema anakushibisha wema uzee wako, kwamba yamkini katika hali yako ulikuwa unapitia uharibifu, katika umri wako ulikuwa unapitia katika uharibifu, anaushibisha wema. Angalia hii package ilivyokuwa nzito, anaushibisha wema. Halafu kwa yule kijana ambaye alikuwa anapitia changamoto, unaumwa, una mateso, baada ya kusamehewa na kuponywa, anasema ujana wako anaurejeza kama tai, unarejeshwa ujana wako. Kuna watu wanaumwa halafu anajikuta ameumwa, amekuwa kama mzee. Nasema hivi, ujana wako unaenda kurejeshwa. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ni neno ambalo Roho wa Bwana umelileta mchana wa leo, na napoenda kuomba ninaita nguvu zako Roho wa Bwana, na e Bwana, inakuja mbele zako kama kuhani wa madhabahu ya Anza Siku na Bwana, ambao Mungu kwa neema kubwa umeniunganisha na watu ambao natakiwa kuwahudumia, na we Mungu uwahudumie kupitia mimi mtumishi wako, nami nakuja kwako kama kuhani kuomba toba kwa ajili ya maisha yao. Yamkini kuna jambo ndugu ametenda ambalo limeleta uharibifu ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa toba, ninaomba umrehemu, ninaomba umtakase, ninaomba umuoshe e Bwana, usikumbuke uovu wake. Sasa na neno lako, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo unavyoenda kumweka mbali ndugu huyu na dhambi zake, na wala hutazikumbuka dhambi zake tena. Kama sasa unavyosema wewe unasamehe dhambi kwa ajili yako mwenyewe, umesema hutazikumbuka dhambi zake tena. Baba, katika jina la Yesu ninaitia damu Ya utakaso mchana wa leo, damu inayotakasa e Mfalme, damu ya Kalvari iliyomwagika msalabani, damu ya urejesho na damu ya utakaso, damu ile e Bwana inayonena mema kuliko damu ya Habili inayopiga kelele, damu inayotutakasa. Ninaitia damu yako Yesu iliyolipa gharama e Bwana, kwa damu hii tunapoitia utakaso uingia ndani yetu, nami ninaita damu ya utakaso mchana wa leo tukapokea utakaso kutoka kwako Baba, katika jina la Yesu. Asante maana umeachilia utakaso, asante maana umeachilia uzima. Umesema lolote tutakaloliomba tukiamini ya kwamba limetukia nalo linakuwa la kwetu. Asante kwa maana Bwana umekwisha tuponya na umeachilia utakaso ndani yetu na unaenda kutuponya Baba, katika jina la Yesu. Ninaita uzima sasa, ninaita afya sasa, ninaita uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaita uponyaji ndani ya maisha yako, ninaita uzima ndani ya maisha yako, ninatamka nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, mwili wako ukapokea uzima. Mahali panapouma ulipopashikilia pakapokea uzima dakika hii. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea afya njema kwa jina la Yesu, pokea uzima Baba katika jina la Yesu. Na kushukuru maana uzima unaingia kwa moto, unaingia kwa moto, unaingia kwa spidi, kwa umeme, unaingia na nguvu zako e Bwana zinadhihirika na uponyaji wako unathibitika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa uponyaji wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante maana tayari anayenisikia amepokea uponyaji, na wewe unayenisikia wakati huu pokea uponyaji wako. Uponyaji tayari, uponyaji umeingia, uzima umeingia, roho yako iliyokuwa nzito, umekosa amani, uponyaji unaingia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea uponyaji sasa, uponyaji wa roho, wa mwili na nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo. Yapo kuna jambo lilikutia huzuni na ukajikuta umeingia katika hali mbaya ya mawazo, na ukajikuta mwili wako nao unajibu mawazo yako na kuingia katika hali ya ugonjwa. Natamka uzima katika mawazo yako na ukaingia uponyaji katika mwili wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana ninaona mgonjwa aliye hospitalini, nguvu zinaingia sasa, nguvu zinaingia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayenisikia ulio hospitalini, pokea uzima, na usipokee peke yako, wodi zima likapokea uponyaji. Wewe ukawe ni kitovu cha uponyaji ndani ya wodi hilo kwa jina la Yesu. Hata wodi linalofuatia, hata linalofuatia, hata hospitali nzima ikapokea uzima kwa jina la Yesu. Wagonjwa wote wakapokea uzima. Ninatengua roho za mauti, ninazitengua roho za mauti. Shetani aliyeweka mauti ndani ya maisha ya watoto hao, natengua roho za mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka uzima sasa. Ninatamka uzima sasa. Ninatamka kansa kukauka. Ninatangaza kwa kansa kukauka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kansa kuyeyuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kisukari kutoka ndani ya maisha yako, presha kusambaratika ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Damu iliyokuwa na HIV ikapokea uzima mchana wa leo, afya ikaingie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru, nakushukuru. Ninaonyeshwa hapa kuna mtu ana tatizo la HIV na atakapoenda kuziangalia CD4 zake atakuta kuna improvement kubwa, ataona zinaongezeka, na hiyo ni dalili ya kwanza ya uponyaji. Na atakapoenda mara nyingine atakuta zinaendelea mpaka siku anaenda kupima anakuta negative. Ninaona kuna mtu mmoja ananisikia wakati, upokea muujiza wako wa uponyaji wa HIV, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo, pokea muujiza wako. Ufahamu wako usipingane na muujiza huu. Wow, ufahamu wako usipingane, usije ukasema itawezekanaje. Ni Bwana amesema akuponyaye na magonjwa yako yote kwa majina yake ni yote, kwa jina la Yesu pokea uzima. Ninaona mgonjwa wa kansa, kansa inayeyuka, kansa inayeyuka. Ninaona uvimbe ndani ya tumbo la uzazi linayeyuka, ule uvimbe ulioambiwa unayeyuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaona kuna mtu alikuwa na maumivu ya mgongo, hivi ninavyoongea mgongo unapokea uzima kwa jina la Yesu, mgongo unapokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaonyeshwa kuna mtu alikuwa anaumwa na mpaka hivi ninavyoongea kuna kidole gumba kinamuuma, kuna kidole kinamuuma. Ninatamka uzima.
Katika jina la Yesu, uzima wa hicho kidole, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima, natamka afya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mtu mmoja kichwa kilikuwa kinamuuma kwenye utosi. Hivi ninavyoongea uponyaji unaingia kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwenye utosi wa kichwa chako, pokea uzima. Nguvu za giza zilizokaa katika utosi wako ninazisambaratisha kwa moto Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea uzima sasa, pokea afya sasa, pokea amani sasa, pokea ushindi sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Sifa na heshima ni zako Jehova. Asante kwa ajili ya uponyaji wako Roho Bwana ambao umeuachilia. Uponyaji, uponyaji, uponyaji. Kuna mtu alikuwa anaumwa viungo vya mwili, viungo vya mwili vilikuwa vinauma, lakini pia naonyeshwa kuna mwingine tumbo lilikuwa linajaa gesi sana, alafu linauma kwa spidi sio ya kawaida. Katika jina la Yesu pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaonyeshwa kuna mtu masikio yake yanapiga kelele kama kuna mivumo fulani hivi, kama kuna kelele fulani hivi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaamuru hali ya mivumo katika masikio iondoke sasa. Nguvu za giza zilizojielekezea kwenye masikio ya anayenisikia wakati huu, toweka mivumo hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja alikuwa na tatizo la koo, koo linakuwa linawasha afa anakohoa na kama kuna vitu hayupo comfortable kwenye koo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninatamka uzima, natamka afya, natamka ushindi sasa kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na mikwaruzo tena kwenye hilo koo. Pokea uzima wako, pokea uzima wako. Ninatamka uzima kwa kila mmoja anayenisikia. Ninatamka uzima. Yamkini ugonjwa wako umekukamata na unaona kabisa ya kwamba umekushika hivi ninavyoongea, shika mahali hapo hapo, shikilia hapo hapo, pokea uzima wa kudumu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0686 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Hongera kwa kupokea uponyaji wako. Endelea kuushindia ushindi huo na endelea kufurahia uponyaji kutoka kwa Kristo. Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba na uwe na siku njema. Amen.